Hello, mambo vipi? I hope mko poa. Nimekuja mbele zenu kwa kuwapatia taarifa ya mtu mwenye kichwa kama cha kwangu. Anasema una kichwa kama cha Jaden. Guys, ni hivi. Story ya Jaden, wale watu wa YouTube mpo sehemu ya 35 na mliona kuna kipati ambacho Mariam pamoja na Jaden walikuwa wanataka kufanya mambo yao. Hicho kipati tumetumiwa jana notification kwamba kinaweza kawa ni very danger. Umeona, kwa story wameifungia katika baadhi ya mambo. Nyewe mnaiona, lakini huku kwangu vitu vingi kwenye story vimefungwa. So ikiwa ni 3 times inaweza ikaleta changamoto kwenye channel yetu. Okay? Yes. Sasa watu wa TikTok live bwana, kama ulikuwa hujui, sisi tupo sehemu ya 41 na tulipoishia ni patam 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 sana. Kwa hiyo bwana, nikafikiria je, kama tu hapo kwa Mariam na Jaden imeleta shida, huku mbeleni hali itakuwaje? Kwa sababu kuanzia sehemu ya 36 sehemu ya 36 kusonga mbele, mama Miriam na Jaden ni wazinzi. Unajua ni wazinzi? Hey, watu wa TikTok wanajua Miriam na Jaden ni wazinzi vibaya mno. Kwa hiyo kafikiria kwamba labda niwauzie ama ni watumie, nikaona hapa likija swala la pesa naweza nikawakosa watu hapa. Hata kama nikisema kwamba story nauza shilingi 200, 200 ya Kitanzania ambayo ni sawa na shilingi sijui 7 ya Kenya, bado kuna watu nitawakosa. Trust me. Yaani bado kuna watu watakosa. Kwa jamaa tu tunajitahidi hata pia basi kuwa mnaunga hata mikono pale inapokuwa inatokea 1 2 3. Umeelewa eh? Kwa hiyo nikaona hapo hilo sasa nikifanya namna hiyo watu hawatakuwepo hata kwa hicho kiasi tu cha pesa. Nikaona sawa, sasa hapa kuepukana na hilo na kuepukana na maswali mengi hata baada ya miezi 7 huko mbele kwamba story fulani napataje, usumbufu ule si unajua eh. Kwa hapa itabidi nikate zile pati zote tamtam zile, nizikate, nizitoe sehemu ambazo nahisi kuna hatari. Alafu nitatengeneza video itakuwa hii. Video itakuwa moja. Okay, sasa sijajua itakuwa na masaa mangapi? Sijui 6, sijui 7. Video itakuwa hii. Itakuwa moja, alafu ndo nawatumia. So nadhani inaweza ikatoka kesho. Kwa hata story ya Jaden ambayo tulikuwa tunataka tuisikilize Jumatano huko, tunasikiliza siku ya kesho. Sawa eh? Ehe, kwa hiyo ndivyo tuvumiliane. Hata Edina mbona haijatoka kwa sababu ilikuwa anashughulikia ile swala, lakini ndio hivyo. Watu wa TikTok hongereni sana. Nyinyi tushafika mbali. Ila sasa itabidi tuwasubiri na hawa tuwatumie yote, afu sasa kama na wao wakija huko tunakuwa nao pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Thank you. God bless you till we meet again. Bye bye.